Bana, mechi imemalizika. Nazungumza na kocha mkuu wa klabu ya Dodoma Jiji FC Francis Baraza kwenye mchezo wake wa kwanza kabisa akifanikiwa kuondoka na alama tatu. Kocha, habari yako?
Nzuri kabisa.
Kwanza hongera sana kwa matokeo, mchezo wako wa kwanza umefanikiwa kuondoka na alama tatu katika mechi yako ya kwanza kabisa ukiwa na Dodoma Jiji.
Asante, kile nitasema nashukuru Mwenyezi Mungu, matokeo yamekuwa mazuri kwangu, maanake jana nilikaa na vijana nikawaambia nikaribishe na pointi 3 na wamefanya hivyo. Mwenyezi Mungu wetu amekuwa upande wetu, tumepata pointi 3. Nasema ni hongera kwa vijana pia.
Mbali na matokeo, unazungumziaje performance ya wachezaji wako kwenye mchezo wako wa kwanza?
Sio mbaya ukijaribu kuangalia vijana, ilikuwa naweza sema kuwa siku nimekuja kama mpira unaanza dakika 5 hivi, lakini ukiangalia vijana wanavyocheza, wamecheza mchezo mzuri. Ukijaribu kuangalia opponent pia wamekuja wakijaribu kuwa kusukuma, maana ukiangalia Ihefu sehemu walipo pia sio sehemu salama. So nilijua mechi itakuwa tough, na napongeza vijana wangu wamekuwa patient na calmness ile imewasaidia, maanake Ihefu kipindi cha kwanza ilikuwa cha Ihefu, kipindi cha pili kimekuwa chetu kutokana na tumekuja tukabadilisha mfumo na nafikiri umewatatiza kidogo vijana wa Ihefu, maanake baada ya kuleta ma striker wawili Ihefu, wale mabeki wao first half walikuwa wanapata ile room ya kucheza mpira kupeleka kwetu, so tuliwabana pale, ikakuwa sasa mipira haiendi sana kwetu, na ndio tukafanikiwa kupata goli la kwanza, na ndio hilo limekwenda mpaka tukamaliza.
Sifa yako ambayo inadumu mpaka sasa ni kwa kile ambacho ulikifanya kule Mara ukiwa na Biashara United huko hapa Dodoma. Unawaahidi nini wakazi wa Dodoma? Unawaahidi nini mashabiki wa Dodoma Jiji?
Kile nitawaahidi ni tujaribu tushiriki, peke yangu sitaweza. Mwanzo mimi hupenda sana kuwahimiza mashabiki wetu. Naona mashabiki wazuri, ukijaribu compare na mashabiki wa kule Biashara Mara kule, naweza sema kuwa namba kidogo, naweza sema wanashindana. So uwepo wao nafikiri utakuwa mzuri kwetu, na ile changamoto ile ya vijana maybe kuwa na uoga nafikiri itatoka. Naona mashabiki wazuri wamesupport, wameshangilia timu yao. So kile nitawaomba mashabiki wawe karibu na timu na waweze kusupport timu, waje washangilie timu yao, na nafikiri itakuwa kazi rahisi kwa upande wangu pia kuweza kuifanya kazi.
Asante sana coach.
Nashukuru.
Kila laheri.
Asante.